Mwenyekiti wa tume ya kukabili ufisadi Philip Kinisu ametoa kauli kwamba hatajiuzulu kutokana na madai yanayomkumba. Kinisu ameitisha kikao na wanahabari baada ya kuibuka madai kwamba kampuni anayomiliki ilifaidika kwa sakata ya NYS ambayo kwa sasa inachunguzwa. Imedaiwa kwamba kampuni yake Esaki Limited ililipwa shilingi milioni 35 na zaidi kwa huduma ya kuchimba visima na shughuli nyingine. Nicholas Wambua anaarifu.
Miezi 6 baada ya mwenyekiti wa tume ya EACC Philip Kinisu kula kiapo, madai yameibuka kwamba ni mojawapo ya Wakenya waliofaidika kwa tenda zilizotolewa kwa njia ya ufisadi katika idara ya NYS. Shirika la Haki ya Bunge la Mwananchi limetoa madai yanayomhusisha Kinisu na shilingi 791 milioni zilizoripotiwa kupotea katika huduma ya vijana kwa taifa. Kampuni inayomilikiwa na Kinisu, Esaki Communications Limited, inadaiwa kupokea shilingi milioni 35 kutoka kwa NYS kwa tenda ya bidhaa za kuchimba maji katika eneo la Kapenguria.
All the contracts which are mentioned in the dispatches which you have seen were won either from open tender or from requests for quotations in accordance with the law of the land.
Kinisu aliapishwa katika nafasi ya mwenyekiti wa EACC Januari tarehe 21 mwaka huu, wakati huo NYS ikikabiliwa na tuhuma za ufisadi. Baadaye tarehe 19 Aprili, Kinisu akajiuzulu kama mkurugenzi wa Esaki Communications Limited ambayo inamilikiwa na familia yake.
A scheme has now been hatched and it's being executed right now to malign me using wild, false allegations, the details of which are now in the public domain.
Upande mwingine, Kinisu anasema kuwa wanaharakati wa Bunge la Mwananchi wanashirikiana na watu fulani kwa lengo la kutatiza shughuli za tume ya kukabili ufisadi.
They did not offer any evidence to support their allegations. And instead, they demanded from the company that the company provide them with information to absolve itself.
Masaibu ya Kinisu yanajiri mwaka mmoja baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa EACC Mumo Matemu kujiuzulu. Matemu, naibu wake Irene Keino na mwanabodi Josephine Onsongo walidai kuwa wapo watu wenye njama nje ya tume ya EACC waliokuwa wakipinga juhudi za kupiga vita ufisadi. Je, huu ni ujumbe kwamba kupiga vita ufisadi hapa nchini ni kitendawili kisicho na kukitegua? Mkurugenzi wa mashtaka ya umma amesema kuwa uchunguzi dhidi ya Philip Kinisu tayari umeanza. Lakini swali ni je, iwapo Kinisu atapatikana na hatia, ni Mkenya yupi atakayesimama thabiti kupiga vita ufisadi hapa nchini Kenya? Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.